Klabu ya Simba wanashuka dimbani hapo siku ya kesho kucheza dhidi ya Fountain Gate, na tayari kwa upande wa mwalimu Hemed Morocco yupo kwenye bench pamoja na Selemani Matola, yani wote wanasimamia timu kama kawaida kutokana na taarifa ambayo waliweza kuitoa. Hivyo kwa upande wa mwalimu Hemed Morocco akishirikiana na Selemani Matola tayari wameshaandaa wachezaji ambao wanakwenda kuhusika moja kwa moja kuelekea kwenye mchezo huo, na mimi hapa nitakwenda kukutajia orodha ya wachezaji ambao tunasema kwamba wanakwenda kuhusika moja kwa moja. Tuanze kutazama kwenye upande wa magolikipa ambao watakwenda kuhusika kuelekea kwenye mechi hiyo, lakini kabla sijakwenda kukuangazia hapa, nikukumbushe tu hii hapa ni Swahili Media. Kama bado hujaweza kusubscribe, basi nikuombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Mimi naitwa Chicharito, karibu tuweze kuangazia majina ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika moja kwa moja kuelekea kwenye mchezo huo. Kwa upande wa magolikipa kama kawaida Pinipini Kamara yupo kwenye orodha lakini pia nikienda kutizama yupo pia Yakubu Suleiman. Kwa upande wa Yakubu Suleiman tunafahamu mmoja mchezaji ambaye amekuwa yupo kwenye ubora wa hali ya juu, lakini pia nikienda kutizama kwenye upande wa mabeki ambao watakwenda kuhusika kuelekea kwenye mchezo huo, beki Shomari Kapombe yupo kwenye orodha ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika moja kwa moja kuelekea kwenye mchezo huo. Lakini pia kwa upande wa David Kameta Duchu naye pia ameorodheshwa kati ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika kuelekea kwenye mchezo huo. Tunafahamu kutokana na kile ambacho amekuwa anakitoa kwa upande wa David Kameta Duchu, si mchezaji ambaye amekuwa anaanza mara kwa mara, lakini yupo kwenye orodha. Lakini pia bwana mdogo Anthony Mligo naye pia yupo kwenye orodha ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika. Lakini pia Wilson Nangu naye pia ameorodheshwa kati ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika kuelekea kwenye mchezo huo. Lakini pia Rashid Dirak naye pia ameorodheshwa kati ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika kuelekea kwenye mchezo huo, pamoja na Nabii Kamara naye pia yupo kwenye orodha ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika moja kwa moja kuelekea kwenye mchezo huo. Lakini pia nikienda kutizama kwenye upande wa viungo yupo Yusuf Kagoma. Kwa upande wa Yusuf Kagoma tunafahamu namna ambavyo amekuwa anatoa mchango mkubwa kwenye eneo la kiungo, lakini pia yupo Alassane Kante ambaye naye ameorodheshwa kati ya viungo ambao watakwenda kuhusika kuelekea kwenye mchezo huo. Lakini pia Mzamiru Yasin naye pia ameorodheshwa kati ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika kuelekea kwenye mchezo huo. Lakini pia Jean Charles Ahoua naye pia ameorodheshwa kati ya viungo ambao watakwenda kuhusika kuelekea kwenye mchezo huo. Wakati huo pia Neo Maema naye ameorodheshwa kati ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika moja kwa moja kuelekea kwenye mchezo huo, pamoja na Morris Abrahamu ambaye naye pia ameorodheshwa kati ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika moja kwa moja kuelekea kwenye mechi hiyo ya Fountain Gate. Lakini pia nikienda kutazama kwenye upande wa mawinga, Kibu Dennis ameorodheshwa kwenye orodha kati ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika kuelekea kwenye mchezo huo. Lakini pia yupo Elie Mpanzu ambaye naye pia ameorodheshwa kuelekea kwenye mechi ya hapo siku ya kesho. Ladack Chasambi naye ameorodheshwa kama kawaida kati ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika, pamoja na Joshua Mutale ambaye naye ameorodheshwa kati ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika kuelekea kwenye mchezo huo. Lakini pia washambuliaji watatu wapo kama kawaida, Jonathan Sowah ameorodheshwa kati ya washambuliaji ambao watakwenda kuhusika, lakini pia Steven Desse Mukwala naye pia yupo kwenye orodha pamoja na Selemani Mwalimu. Hao ndio wachezaji ambao watakwenda kuhusika moja kwa moja kuelekea kwenye mechi ya siku ya hapo kesho dhidi ya Fountain Gate.